Kuwa kocha wa mwenzi wako. Kocha ni mwalimu anayefundisha mwanafunzi aliyebobea, yaani aliyefanikiwa kujua nini cha kufanya. Mara nyingine mwanafunzi ana uelewa mkubwa kuliko hata mwalimu mwenyewe. Pamoja na yote hayo, mara nyingi mwanafunzi wa kocha ana udhaifu wa asili. Udhaifu huu ni udhaifu wa kimaumbile. Mwili umeumbwa kwa namna ya kujilinda na kujitetea. Mwili unalinda nguvu ili ibaki kuwa ya ziada au ya kujiamini na kujilinda dhidi ya hatari, yaani kuweza kukimbia majanga na kujilinda pindi yanapotokea. Mfano wa majanga hayo: moto, wanyama wakali, uvamizi wa majambazi na majanga makubwa kama vile mafuriko, kimbunga na yanayofanana na hayo. Hivyo, ubongo unatengeneza hali ya mwili kuwa mvivu na wenye kupenda kujiachia au kuwa katika hali ya starehe. Pasipo kuwepo nguvu ya kuulazimu, kuusimamia na kuupa msukumo mwili dhidi ya yale unayopanga kuyatimiza kwa siku, mwezi, mwaka au muongo mzima, nikimaanisha miaka 10 ijayo, hakuna litakalofanyika. Maana sio wote wana nidhamu ya kutimiza walichohitaji kukifanya. Hivyo unahitaji mtu wa kukusukuma, mtu wa kukutilia mkazo kutimiza malengo yako, na mwenzi wako ni mstari wa mbele wa kukupa hamasa hiyo. Hivyo basi, kama wewe una mwenzi wako na unasimamia suala zima la kuwa kocha wake au mtu wa kumuhimiza na kumkumbusha yale ya msingi katika maendeleo yake kiujumla, uwe na uhakika kwamba unajiwekea nafasi kubwa sana ya kudumu au kuonekana ni wa muhimu kwenye maisha ya mwenzi huyu.